Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha H Express. Tunafurahi kwamba umetenga muda wako kuungana nasi katika kipindi hiki, kwa sababu kama vile tumekuwa tukisema hapa mara kwa mara, tuna hakika kwamba utajifunza mambo mawili matatu hivi kutoka kwetu. Kwa hivyo kwa sasa tunaomba kwamba uungane nasi tangia mwanzo hadi tamati, tuweze kufahamishana mawili matatu hapa, manake nina wageni ambao watakuwa wanatuelimisha siku hii ya leo. Tunazungumzia masuala ya watoto. Ni kipindi spesheli manake sasa baada ya kufuatilia mipango ya kanisa la Kiadventista haswa humu nchini Kenya, tumegundua kwamba mnamo mwezi Disemba kanisa hili linapania kuwapeleka watoto maeneo tofauti, ukizingatia kanisa la Kiadventista, makao makuu ya kanisa la Kiadventista mashariki mwa Kenya, wamepania kupeleka watoto maeneo ya Mombasa ili waweze kuwa na takriban siku 7 hivi wakijifunza kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Magharibi mwa Kenya pia wanaelekea maeneo ya Migori, lakini tumepata nafasi na viongozi kutoka maeneo ya mashariki mwa Kenya ili tuweze kupiga msasa swala hili. Watoto hawa wanapoelekea Mombasa, ni mambo yapi ambayo wanataka kufanya pale, na baada ya siku 7, je, watarudi makwao wakiwa watu tofauti kidogo? Manake sasa ni jamii hii. Tunasema kwamba watoto hawa ni viongozi wa kesho. Sisi hapa kanisani tunasema wao ni viongozi wa leo na kesho pia. Kwa hivyo tusiwaache nje. Baada ya siku 7 watakuwa wamejifunza nini? Na pia mnamo mwezi wa Disemba kuna hatari nyingi zinazowakodolea macho hawa watoto. Manake wanapoondoka maeneo ya mijini kuelekea mashambani pale, basi kuna raha. Wengine wamefunga shule miezi pengine 2 hivi, hasa wanapokutana wote inakuwa ni mambo ya ajabu. Wengine wanaelekea kwenye densi, wengine wanajihusisha na masuala ya ngono. Inapotimu mwezi Januari, hasa kuna wengine watakuwa wamepata maambukizi, na sisi tunakuambia wazi wazi kwamba kuna wengine watakuwa wamepata maambukizi ya virusi kwa sababu ya mambo ambayo watajihusisha nayo mwezi huu wa Disemba. Kwa hivyo wewe mzazi kuwa makini, pengine itakuwa muhimu, nitakuwa nauliza wageni wangu kama ni muhimu waelekee Mombasa watajifunza nini. Wengine wanaingia kwa masuala ya vileo, wanakuwa waraibu. Pengine kuna wengine hata tusipochunga huenda wakakosa kuuona mwaka mpya. Je, ndio matamanio yetu? Naamini sio matamanio yetu. Tunataka hawa watoto waweze kukuzwa kwa njia inayofaa. Haya, waacha nikuletee wageni wangu siku ya leo ambao tutaungana na wao tukichangamkia swala hili. Kwanza ni mchungaji msimamizi wa idara hii ya vijana katika makao makuu ya kanisa la Kiadventista Mashariki mwa Kenya, mchungaji Paul Chepkoni. Karibu sana mchungaji.
Asanteni, asanteni.
Naamini kwamba swala hili tutalizungumzia kwa undani sana.
Yeah, asante. Mimi nasimamia vijana. Tuko na vijana wengi katika union hii. In fact, ni union ambayo ni kubwa katika East Central Africa Division kwa membership. Na jambo moja ambalo linanifurahisha ni kwamba tuko na timu ya vijana ambao wako tayari kufanya kazi.
Wamejitolea wakipewa tu nafasi.
Wamejitolea kabisa kufanya kazi. Hasa wale ambao tutawachukua sasa Mombasa ni wale tunawaita teens. Kuanzia mwaka 11, mpaka 15.
13 hivi. 15.
Tunaita junior teens na wale wengine wa early teens.
Asante. Wacha tuzungumzie swala hilo baada ya kumleta mwenzetu hapa Boniface Gor. Nilisikia mwaka uliopita, ni mwaka nadhani miaka miwili iliyopita, tukielekea maeneo ya Mogotio, wengine walikuwa wanamuita Okoa Jahazi. Karibu sana Boni.
Asante sana ndugu Chacha, nashukuru sana kuwa nanyi siku ya leo, na si miaka miwili but mwaka uliopita ambayo kama kawaida sisi ambaye ni vijana wa kanisa tuko tayari kila wakati kuitwa ili kufanya kazi ya Mungu. Na wakati huo ndio tuliitwa tukajaribu not kuokoa jahazi but kuendeleza kazi ya Mungu.
Ni jina ambalo mimi nilisikia ukiitwa, kwa hivyo kujulisha tu.
Kweli.
Pathfinder ni akina nani? Ama watafuta njia, unajulikana watafuta njia ya Kiswahili lakini kimombo Pathfinders.
Yeah, Pathfinder ni vijana wa kanisa. Kwanza nizungumzie kuhusu idara ya vijana katika kanisa la Kiadventista wa Sabato, ambaye kanisa imeweka mpangilio mwafaka wa kushughulikia vijana, umri wowote wa vijana, kuanzia Kabla mtoto hajazaliwa anaitwa kijana mpaka awe na miaka karibu 16 kwenda juu.
Kuna mikakati ya kuwashughulikia.
Kuna mikakati ya kuwashughulikia. Tuko na wale ambao wanaitwa Eager Beavers, wanaenda hadi miaka 5. And then tuko na wale wanaitwa Adventurers, wanatoka miaka 6 hadi 9.
Wavumbuzi.
Wavumbuzi. Alafu tuko na Pathfinders, watafuta njia, ambayo wanaanzia miaka 10 hadi 15. Alafu tuko na Ambassadors, miaka 16, 21.
Sasa pale ndio kulikuwa na kuchanganyikiwa kidogo, manake kwa muda mrefu walikuwa wakija kanisani hawajui wanapatikana wapi. Hawajui kama wanapatikana katika idara ya watafuta njia ama wako kwa wale vijana wakuu.
Ama senior youth. Lakini nashukuru Mungu kwa uongozi wa kanisa hili la Kiadventista wa Sabato because wamejaribu sana kuzingatia vijana na kuna programs nzuri sana. Hivi leo tunaongelea kuhusu ages between miaka kuhusu watafuta njia ambao ni wa miaka 10 na 15. Okay? Na utafahamu ya kwamba wakati Yesu alipopotea kanisani, Biblia inatuambia alikuwa na miaka 13.
Alipopotea kutoka kwa wazazi wake, akasalia kanisani.
12, wakati alipopotea akasalia kule kanisani. Na walipomtafuta wakampata wapi? Kanisani, akiengage elders na wale walimu wa kanisani. Kwa hivyo kanisa la Kiadventista inachukulia umuhimu sana vijana wa huu mwaka. Kupotea kwa Yesu ilikuwa ni kama ni normal. I mean, hiyo kwa hiyo mwaka ndio watoto wanapotea. Hata sasa wazazi wengi watakwambia mtoto wake ameanza kuonyesha tabia za ambazo si za kawaida wakati wa miaka hii between 10 and 15 ndio transition between wanatoka primary school kwenda secondary school, na hapa ndio wanaanza yale mambo mbalimbali.
Umetaja jambo nzuri sana ambalo nataka kutupia kwa mchungaji pale. Ametaja kwamba miaka hii ndio watoto wanapotea kanisani na ametumia mfano wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ni muhimu kujiuliza kama wazazi, manake kuna yule anatutizama hivi sasa. Je, ni muhimu kujiuliza mtoto wako anapotelea wapi? Anapotelea kanisani kama Yesu ama anapotelea kule nje? Ni muhimu kujiuliza swala hilo.
Ya, ndio muhimu kwa sababu najua watoto wa miaka hiyo kama vile kiongozi amesema ni kwamba watoto hawa wanaanza sasa kufunguka macho, wanataka kufumbua vitu fulani. Watu wanaenda kanisani kufanya nini? Wangependa kufumbua wenyewe. Wanataka kitu tunaita kwa Kiingereza independence. So, wanatafuta kujisimamia, na si kwa wanatafuta kwa ubaya, wanataka kuonyesha hata nao pia wanajua kufanya.
Wajisimamie.
So wanafaa sasa kuonyeshwa njia, ndio tunaweza watafuta njia. Yesu alibaki kanisani kama mtoto hapa duniani anatafuta njia, si ndio maana alikuwa anawauliza maswali. So miaka hiyo 10 mpaka 15 watoto wanajiuliza maswali, kwa nini niko hivi? Kwa nini mambo yako na vile ilivyo? Ndio sasa hiyo ni umuhimu wa Pathfinder katika kanisa letu. So tunawaonyesha njia. Tukikosa kuwaonyesha njia, hapo ndio sasa tunasema wanapotea, kwa sababu wanatafuta, wakipita hapo, ile ambayo wamejua katika miaka hiyo inakuwa permanent katika maisha yao yote, kwa sababu hiyo ndio wamejua. So ndio unaona tunaweka umuhimu sana kumfundisha huyu mtoto ili tuweke msingi. Akishashika hiyo msingi milele sote hata sahau.
Boni, wanasema Waswahili kwamba mti ukunje ungali mchanga, ukipenda samaki mkunje angali mbichi. Watoto hawa na mchungaji amesema pale ni vyema kuwafunza wakiwa wachanga, lakini kwa haraka sana kwa sababu ya muda pia tupe historia ya kikundi hiki, manake pia ni muhimu tufahamu kikundi hiki kina mwelekeo, kilianzia wapi, tuko wapi sasa na kinaelekea wapi.
Mnamo mwaka wa 1907 kule Marekani, vijana wawili, mmoja anaitwa Harry Fenner na mwingine anaitwa Luther Warren, walijipata ya kwamba hawakuwa katika, walijipata kwa hii hali tu ya kutafuta njia, walijipata ya kwamba they are not together with the congregation, hawako pamoja na wale watu wazima. So wakaanza kikundi chao wakiwa wawili, wakasema tutaenda kutafuta wenzetu ambao wana umri sawa na sisi. Wakaanzisha kitu kama vuguvugu ama movement ya vijana 1907. Kanisa ikaadapt na ikaendelea kuikuza idara mpaka wakati ambapo tuko sasa.
Kwa hivyo walipata wenzao.
Walifanikiwa?
Walifanikiwa kupata wenzao, wakaenda katika camping. Na mambo ambayo iliwa excite sana ni hizo mambo ambayo kama ambalo tunazungumzia siku ya leo, ili kwenda nje, kwenda ku experience camping wakiwa wenyewe kule nje. Jina Pathfinder yenyewe ilikuwa ilikubalika katika kanisa la Kiadventista mnamo mwaka wa 1928. Na hapa Kenya imekuwa tangu mwaka, I think mwaka wa 1906 wakati injili ya Kiadventista iliingia katika nchi hii. Na kuanzia wakati huo tumekuwa na hizo activities za Pathfinders na tumekuwa tukiendelea nayo.
Nitakuja pale kwa activities ya Pathfinder, lakini kwa sababu tunaandaa ile kambi ya watoto ukipenda Camporee, pengine tangu ilipoanzishwa idara hii ya watafuta njia, pengine mara ya kwanza watoto hawa ama vijana hawa kwenda katika makambi yale, pengine ilikuwa mwaka gani, wapi, kama pengine una historia kidogo?
Sina tarehe kamili, lakini kwa uhakika Camporee zimekuwa nyingi sana tangu kanisa la Kiadventista kuingia katika nchi hii. Yeah.
Mchungaji, sijui kama una la kuongezea, manake nataka tuende katika activities sasa, yale mambo ambayo hawa vijana wakienda nje wanafanya nini, lakini una la kuongezea pale?
Ya, ndio, unajua mwanzo wa camping ilianza kama ya vijana. Pathfinder ilikuwa kama vijana wote, lakini mainly ilikuwa kama Pathfinder. Katika nchi yetu naamini ile ilikuja kabisa kujulikana ni miaka ya 70, miaka ya 70 ambapo kulikuwa na kanisa la Kiadventista ya East Africa yote. Si? Na ni kwamba walipokuwa wakikutana mara nyingi ilikuwa kujifunza mambo mengi nje ya kanisa. Najua ndani ya kanisa wanajifunza theory, sasa huko nje wanaenda ku experience.
Wanataka kuenda.
Na hivyo ndivyo vijana wanapenda sana. Mpaka leo hii imekuwa mwaka huu tunakuwa na vijana naamini ni wengi zaidi katika historia ya Kiadventista kwamba tuko na 20,000.
Vijana 20,000 katika sehemu moja.
20,000 katika sehemu moja. Mwaka wa 2011 tulikuwa na vijana karibu 13,000. Na wakati tulikuwa union yote Kenya mzima. Saa hii ni nusu ya Kenya, lakini tuko 20,000. Unaona sasa vile vijana wamekuwa wameelewa sana umuhimu wa camping. Maanake tunaita camporee, especially kwa vijana, kwa Pathfinder.
Naona idadi ile inaongezeka, nikiwa tu kwako mchungaji, idadi ya vijana inaongezeka, na umesema kwamba mwaka huu wamefika takriban wa vijana 20,000, nusu ya Kenya. Sasa unaposema nusu ya Kenya, pengine tuelezee himaya yako ina maeneo yapi, pengine counties, ukipenda zile wilaya za kitambo ama mikoa, tumia tu bora tuelewe.
Yeah, asante sana sana. Kenya ukikumbuka mwaka 2013 tuligawa, Kenya iligawiwa mara mbili, union mbili. Kulikuwa union moja Kenya Union Mission, lakini sasa tuko na union mbili, West Kenya Union na East Kenya Union. East Kenya Union mahali tuko sasa tuko na county 32.
County 32.
Kaunti 32. Na upande ule mwingine wako na kaunti 15. Ukikumbuka ya kwamba upande ule huko ndio Uadventista ulianza, ndio unaona maeneo ni kidogo kwa sababu washiriki pia ni wengi. Na upande huu mwingine bado kazi iko kubwa, lakini tuko na kaunti 32. Na katika kaunti 32 tuko na conferences 4 na field moja. Na conferences 4 ni maeneo ambayo ni administrative units za kanisa katika union. So tuko na 5, Kenya Coast Field, mahali tunaenda sasa Mombasa, Maeneo ya Mombasa, kuna maeneo ya Nairobi, Mlima Kenya na Ukambani, sehemu hii yote mpaka Garissa, sehemu ya Garissa ya juu unapata ni Central Kenya Conference.
Maeneo ya Mombasa.
Alafu tuko na Rift Valley ambayo iko na kaunti 8. Central Kenya iko na kaunti 16. Na Central Rift Valley iko na kaunti 8. Alafu Nyamira ni kaunti moja. South Kenya Conference ni kaunti 2. Kwa hiyo hizo ni maeneo za administrative units za kanisa ambazo tunaita conferences na field. Kwa nini tunaita field ni kwamba bado inakuwa kuja conference, lakini yote ni administrative units za kanisa.
Asante Boniface.
Tunaelekea Mombasa. Nimesema hapa kwamba vijana wanaelekea Mombasa, takriban vijana 20,000. Je, kujiandikisha manake kuna wengine wanasema, wanajiuliza, wengine ambao sio wana Waadventista, washiriki wa kanisa la Kiadventista wanajiuliza, je, kujiandikisha kuwa mwanachama kwanza wa kikundi hiki ni mbinu ni ipi? Na pili, kujiandikisha kuelekea maeneo ya Mombasa kwa Camporee hii, ukipenda makambi haya, pia ni nini inahitajika? Bado nafasi ipo wazi ama nafasi imefungwa? Ama ikiwa imefungwa mwaka ujao, je, kuna nafasi na mambo kama hayo? Hebu zungumzia kujiandikisha.
Nashukuru sana Chacha, ya kwamba kujiandikisha katika idara ya Pathfinder haihitaji kwamba uwe Mwadventista wa Sabato. Bora tu umehitimu miaka 10, between 10 na 15, na umekubaliana na yale masharti ya hiyo club, kwa sababu hiyo club iko na masharti. Nitafanya hivi, nitafanya hivi, sitafanya hivi, ama masharti. Ukikubaliana, mradi tu umekubaliana na hiyo, unakuwa encouraged uangalie kanisa la Kiadventista ambalo karibu na wewe na ujiunge na kikundi. Kujiunga ni bure, halina masharti mengine yote, ile kwamba tule mtoto amekubaliana ya kwamba atatii zile sheria zimewekwa ku guide ile club. About membership ya Camporee ndaacha mchungaji azungumzie, sababu iko direct kwa
Haya, mchungaji, afisi ni yako.
Asante sana. Katika Camporee hii watu walikuwa wanajiandikisha. Sasa wale tunaita delegates takriban karibu 20,000 walikuwa wanajiandikisha kwa kulipia. Malipo hayo ilikuwa ni ya kusimamia mipango na activities ambazo zitafanyika katika Camporee. Na ilikuwa wazi kwa kila mtoto ambaye ako miaka 10 mpaka 15. Kama vile amesema, akiwa Mwadventista asiwe Mwadventista, tunakusa mtoto kitabia, kiakili na kimwili. Na jambo lingine kwamba katika membership ni kwamba ukijiandikisha unapitia kanisa fulani. Na ndani ya hiyo kanisa tuko na club. Katika youth ministry tuko na clubs, tuko na Adventurer Club ambayo imefanyiwa marekebisho kidogo. Hapo awali nilikuwa inaanzia miaka 6, lakini sasa imekuwa included ika Pifa na Little Lamb katika Adventurer Club. Sasa ni miaka 6 kuanzia mwaka wa 4 mpaka mwaka wa 9. Hiyo ni club moja. Club ya pili katika youth ministry ni ya Pathfinder hii sasa ambayo tuko 10 mpaka 15. Alafu nyingine ni Ambassador 16 mpaka 21. Alafu na sasa Young Adults kuanzia 22 na kuendelea mpaka 31 plus. So hizo membership wanajiandikisha kulingana na miaka katika club ya kanisa, katika youth ministry. Yote inaitwa youth ministry, lakini ndani ya youth ministry kuna club.
Kuna idara ndogo ndogo.
Kuna idara ndogo ndogo.
Tunaenda vipi Mombasa kujiandikisha? Nataka uzungumzie swala hilo, manake kuna wengi wana maswali. Je, nafasi ipo, ilikwisha? Na
Okay, asante sana. Tulifungua kujiandikisha mwezi wa 4. Watu wakajiandikisha mpaka mwezi wa 9. Ilipofika mwezi wa 9 kukawa na changamoto kwa wengine, waliomba ya kwamba wapewe mwezi mmoja. So walipewa mwezi mmoja mpaka tarehe 30 Septemba. Ndio tulifunga kabisa registration. So kujiandikisha ilifungwa Oktoba tarehe 1. So hakuna kujiandikisha sasa. Wale ambao wamejiandikisha hao ni hao 20,000 ambao tunawashughulikia sasa kwa mahitaji yao na kuwaandaa sasa. So wale ambao labda kwa njia moja au nyingine hawakuweza kujiandikisha, mwaka ujao tuko na Camporee nyingine ya division. Division inahusisha nchi 11. Katika kanisa hili Camporee inafanyika katika levels. So mwaka huu ni union hii ambayo tunafanya sasa, mwaka ujao. So asikufe moyo yule ambaye hakupata nafasi sasa hivi asikufe moyo, kwa sababu Camporee bado sipo ya division mwaka ujao, alafu ya conference mwaka unaofuata, alafu ya station mwaka huo mwingine, alafu ya international Camporee ya Oshkosh bado iko. Na baada ya hiyo yote tena tunaanza tena. So asikufe moyo, Camporee nafasi iko.
Nafasi ipo.
Lakini kwa hii Ambayo imefungwa, tunawashughulia sasa wale ambao wamejiandikisha, wale ambao hawakujiandikisha next year iko ya wasife moyo kabisa.
Naambiwa kwamba tuende mapumziko kidogo, lakini kabla hatujaenda kuna swali ambalo lazima nikuulize kwa niaba ya yule mtazamaji. Kuna wale wenye mazoea, hata sasa unapozungumza anasema haina shida, mmefunga, lakini nitakuja na watoto wangu pale kwenye lango, nitawaandikisha, manake itakubalike, nitakuja nao nitawaandikisha pale kwenye lango, wataingia. Pengine useme jambo na budi, manake wapo wale wa dakika za mwisho watakuja.
Ya, asanteni, lakini yes, lakini kumekuwa na mazoea kama hayo hapo awali, na ukikumbuka ya kwamba katika clubs yetu tuko na discipline, na moja ya discipline ni kufikia muda ama wakati fulani umewekwa mpaka ufikie. Discipline nyingine ni kwamba ukiambiwa usikuje, kama wewe ni Pathfinder, kama wewe ni Mwadventista, unatii, kwa sababu ni kwamba ukija kwa lango kuna vitu ambavyo tumeandaa mpaka sasa hivi. Kuna vitu ambavyo hatungevileta, hatutaleta kabla ya mwezi mmoja kwa Camporee. Kwa mfano honors tayari tumeleta ya hao watu. Kwa mfano vitabu, programs na hizi zingine zote ambazo inafaa tupate kabla ya Camporee tayari tumepata. So ukileta watoto kwa mlango watakosa hivyo vitu vyote. So tunaomba Pathfinders, wale ambao wakupata nafasi wasikuje, lakini wajiandae kwa Camporee ya mwaka ujao. Kwa sababu it will be unfortunate kwa sababu security iko ambayo imewekwa kwamba yeyote ambayo kujiandikisha atarudishwa. So hatutaki hiyo embarrassment ambayo umekuja all the way from Nairobi, kutoka Kisii mpaka Mombasa, alafu urudishwe.
Maeneo ya Kisii.
So tunaomba kabisa wenzetu ambao wanatusikia, wazazi, vijana na Pathfinders, Master Guide, please tunawaomba kabisa kwa unyenyekevu msiwasumbue watoto kuja kama hawakujiandikisha, kwa sababu hatutapokea registration kwa gate. Tayari imeenda kwa accounts na inashughulikiwa kwa accounts. Thank you very much.
Boniface, sema jambo, ni kawaida, unajua pasa
Ni kawaida, sasa kawaida, lakini naomba viongozi wenzangu kama kuna jambo ambalo lilitokea katika huu muda wa kujiandikisha na haujaisettle na kanisa ama hujaisettle na viongozi, ningependa kuwaomba wa get in touch na union sasa kabla ile wakati ifike, sababu kuna wale wanasema walilipa, oh, majina yao yako.
pasa anapanga mambo kidogo.
Kuna mambo fulani fulani yanatokea wakati wa registration, kwa sababu namba ni kubwa. Nawaomba sana sana mapema sana kuanzia leo wa get in touch na ofisi ya mchungaji ili ya kwamba hizi vitu zikuwe ironed out.
Mapema.
Na wewe mzazi ambaye unatutazama na unajua vizuri ya kwamba mtoto wako hajajiandikisha, usiruhusu mtoto wako atoke nyumbani. Hii ni jukumu la mzazi. Usimpe mtoto wako kiongozi wa kanisa aende ajaribu bahati yake. Na si vyema kwa mtoto, na si vyema kwako kama mzazi, na si vyema kwa kanisa.
Asante. Mtazamaji, unajua ni muhimu, nimemuuliza mchungaji lakini wamesema vyema kwamba hata kiongozi Boniface anasema usimruhusu, maanake ni wewe mzazi. Mbona umpe mtoto wako kuelekea Mombasa, tokea Nairobi, tokea Kisii kwenda Mombasa, ahangaike pale kwenye lango kisha arudishwe, si haitakuwa vyema. Kumbuka pia wanapojiandikisha mapema, zile hela zinashughulikia masala fulani fulani, kando na pengine maji na stima na pale ambayo tutazungumzia. Pia kuna ile wazungu wanaita insurance, ili lolote likitokea basi mtoto wako yuko katika hali salama. Kwa hivyo hebu wewe fikiria kama mzazi, mtoto anaelekea Mombasa, hajashughulikiwa kwa njia ile, jambo litokee, sasa utamlaumu nani? Ni vyema uchukue majukumu yako kama mzazi. Wacha tupumzike kidogo, usiende mbali, manake kuna masuala mengine tukiwa watoto wakifika pale basi Mombasa, nataka tuangazie ni mambo yapi ambayo wao wanafanya pale, manake siku 7 hivi ama siku 6 hivi, naamini sio kwamba wameenda pale kujivinjari, kuogelea na mambo kama yale, manake hata sasa najua kuna wale wameshapiga mpango wakitoka makwao, wanasema hatujawahi fika Mombasa, itakuwa ni kuogelea na kuogelea. Je, ndio mambo watafanya pale na usalama wa mtoto wako?
Uko vipi? Watakuwa na jibu hilo tunaporudi baada ya pumziko hilo. Usiende mbali.
Thank you.
Mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya pili. Tunaangazia masuala ya watoto na ni muhimu kuweza kuwashughulikia kwa njia inayofaa mapema, manake unapowakuza. Nimeona makanisa mengine ambayo hawawashughulikii hawa watoto, hata wazazi wana tabia ya kuwakataza hawa watoto. Mtoto anataka kujitokeza aende kanisani ajumuike na wenzake, lakini mzazi anakaa anakanyaga chini, anasema wewe kwanza, sasa ni masomo kwanza, mambo ya kanisa utafuata baada ya wewe kuwa mtu mzima. Na ni hatari hiyo. Nitatupa kwake Boniface kabla tuendelee. Kuna hatari hiyo, wazazi wengi wanawakataza watoto wao. Mtoto anajitolea lakini anaambiwa utakapokuwa mtu mzima. Kuna hatari gani pale?
Tulipokuwa tunaanza kipindi, nakumbuka ulimention ya kwamba samaki ikunje ikiwa mbichi. Mambo mengi hatuyasomi tukiwa watu wazima. Mimi niko kanisani na naweza zungumzia mfano wangu mimi mwenyewe. Niko kanisani leo kwa ajili ya wazazi wangu kunipeleka kanisani nikiwa mchanga, na mimi nilipitia Pathfinder classes zote, na ni masomo ambayo nilipata kwa Pathfinder ndio ambayo imeniweka mpaka sasa. Vitu vingi ambavyo ninasoma sasa kama nikiwa mtu mzima hazinisaidii sana kimaisha kama zile ambazo nilisoma nikiwa mtoto. Na kuna fungu moja tu kwa Biblia katika kitabu cha Luka 2:51 ambayo inasema kwa Kiingereza, "And Jesus grew in wisdom, in stature, in favor with God and man." Na unakumbuka wakati wa hiyo wakati huo walikuwa wanazungumzia wakati Yesu alipotea kanisani, alikuwa na miaka 12, na hatupati historia ya Yesu tena kuanzia wakati huo mpaka akibatizwa akiwa na miaka 31. Kwa nini ni muhimu sana kwa Biblia ama kwa mafundisho ya kidini kuangazia miaka ya uchanga ya vijana? Ni muhimu sana kwa sababu ukimiss hiyo, hata ukiwa mtu mzima ni kazi bure. Wazazi wengi wanakataa kuleta watoto kanisani, wanakazana na mambo ya masomo masomo, grades grades grade, pata grade pata grade pata grade, alafu mtoto akienda anaenda na grades mpaka amalize form 4. Akimaliza form 4 ndio mama anaanza kumwambia sasa enda kanisani. Unasahau ya kwamba wakati alikuwa anatafuta grades kuna vitu vingine pia alikuwa anasoma kule nje, na ni vigumu sana kumrudisha kanisani wakati huo. Watoto wengi wana rebel wakati wamemaliza form 4. Kitu uliwaambia ni wasome wapate grades, ambayo ni muhimu waende university, lakini tunasahau ya kwamba Yesu aligrow in wisdom ambayo ndio hiyo grades, in stature kimwili, in favor with God and man. Huwezi kupata hiyo uhusiano mwema na Mungu na binadamu mwenzako kama hauko katika dini ama idara fulani ambayo inaku grow kimaisha. Ndio maana tuna insist on pathfindering. Ni kitu muhimu sana, imesaidia watu wengi sana, na ningependa tu kuambia wazazi ambao watoto wao bado ni wachanga, itakuwa vyema umpeleke kanisani apotelee huko kuliko kufanya otherwise, kutompeleka kanisani. Muencourage umpeleke kanisani aende ajifunze, alafu wewe utakuwa umefanya vyako, umwache, alafu Mungu ataguide upande ule mwingine. Lakini kama wewe mzazi bado uko na influence kwa mtoto, lakini wewe ndio umpeleke kanisani, siku moja atakulaumu.
Wanasema Biblia inasema, na naamini hata kama mimi sio mchungaji najua mafungu mawili matatu kwamba mfunze mtoto angali mchanga na hata akiwa mtu mzima Hata sahau.
hata sahau.
Mchungaji, hebu zungumzia yale madarasa, ni mambo yapi ambayo hawa watoto wanajifunza kwanza katika haya madarasa na wanapoenda katika makambi haya ni yapi ambayo mnatarajia kuwafunza? Maanake siku 6 mzazi amewatoa kwamba waelekee Mombasa, wamesafiri kutoka Kisii, amesafiri kutoka maeneo ya Nakuru kuelekea Mombasa, watakuwa wanajifunza nini kwa siku 6 hizi?
Okay, wacha nigusie katika madarasa tayari hata sasa hivi ninapoongea mafundisho inaendelea, kwa sababu Camporee, actual Camporee ni siku 4.
Ukikumbuka ya kwamba wanafika Camporee Jumapili na Jumatatu, na Jumatatu ni orientation, alafu kuanzia Jumanne mpaka Ijumaa ni mafundisho. So tunafundisha katika nyanja karibu tano. Kuna ile tunaita physical na kuna ile ambayo tunaita character development. Alafu tunafundisha huyu mtoto life skills kama first aid, kama hata mambo ya terrorism awareness. See, tunafundisha watoto yes, katika vikundi hivi wajue association.
wasije wakaingizwa katika vikundi kama Al-Shabaab.
Ukikumbuka kwamba Paulo aliwaambia Korintho kwamba be careful, uwe makini kwa wale ambao una associate nao. Jambo lingine ambalo tunafundisha watoto ni kwamba tunafundisha kujitegemea wao wenyewe wakiwa wachanga. Tunafundisha hata farming, small farming ya watoto. Kuna katika Camporee hii tumeweka mikakati ambayo kuna workshops tunahitaji karakana za kujifunza mambo fulani, alafu wanazungumzia na wanajifunza wao wenyewe. Kuna plenaries ile ambayo tumeweka wageni wetu wawafundishe mambo fulani ambayo inahusika na their spirituality, yani hali yao ya kiroho, masuala ya kiroho na masuala ya kijamii, social life.
Masuala ya kiroho.
Najua watoto tuko na shule nyingi. Tuko na academic school na tuko na social school, tuko na spiritual school, kuna hizo shule zote. Na kuna pia school, yani ile shule ya marafiki. So hiyo yote tumeweka mikakati hiyo. Na katika Camporee hii tuko na honors ambazo we are pursuing. Tukijua kwamba katika kanisa letu hii miaka 5 tunazungumzia kufikia dunia. Na mada yetu katika Camporee ni kufikia dunia. So tumeweka honors kama tatu ambayo saa hii wanafanya requirements za hizo honors katika makanisa. Moja ni personal evangelism, ile ambayo anafanya binafsi, yeye mwenyewe.
Yeye binafsi.
Si kwamba lazima ashike Biblia aenda hubiri, lakini hata akiwa shuleni tabia yake, mazungumzo yake, tunamfundisha, tunamjenga huyu mtoto. Mahali akiwa hata akikaa tu hivi, watu wanasema huyu ni tofauti.
Anahubiri mwenyewe.
Jambo lingine ni outdoor leadership. Hiyo ni hona nyingine.
Uongozi.
Yaani hona nyingine ni kwamba huko nje masuala ya mazingira, akiwa huko akitembea hata barabarani, masuala mengi ambayo ni nje ya nyumba, nje ya mahali yako. You see, akiwa katikati ya walevi anafaa kufanya nini? Akiwa katikati ya wakora anafaa kufanya nini? Yaani awe kiongozi. Tunamfundisha huyu mtoto awe kiongozi. Mahali akiwa watu wanasema huyu ni kiongozi. Kuna jambo lingine ambayo tunashughulikia tena katika Camporee hii ni kwamba kuna mambo mengi ambayo kwa sasa hivi tunaita postmodernism, yani ya vitu ambavyo tunasema mambo ya kisasa.
Usasa. Mambo ya kisasa, eh.
Najua mambo ya kisasa kwa Mungu hakuna mambo ya kisasa na kuna mambo ya zamani. Biblia ni ile ile, ndio maana Biblia, Mungu anasema, the word of God says, inasema ya kwamba it's the same yesterday, today and forever. Abadiliki. Sisi ndio tunabadilika. Lakini tunataka kumweka huyu mtoto kwa hali ambayo hata upepo wa dunia ikibadilika bado anasimama na upande wake wa kiroho. You see? Hiyo ni mambo ya msingi ambayo tunashughulikia. Hiyo siku nne itakuwa mambo mengi, lakini akitoka ni kama amesoma miaka 5.
Amejifunza.
Yeah, kama amesoma miaka 5.
Kwa hivyo zile hela ambazo ametumia kujiandikisha usafiri haitaenda bure.
Yeah,
Haiwezi.
haitaenda bure. Yeah. Ndio hayo ambayo nasema tunashughulikia katika Camporee hii mainly, kwa sababu kuna mambo mengine ambao wanafanya sasa ambao tutakuja kuidhinisha tu katika Camporee. Unajua Camporee ni kama we are crowning what they've been doing.
Katika club zao makanisani. Na wakiwa pale tu ni kwamba we endorse na kufanya what we call assessment, na inspectorate wanafanya sehemu yao ya kuassess huyo mtoto kama amehitimu, kama amefikia malengo ya Camporee hii. Camporee sio siku 4, Camporee ni 5 years, ni miaka 5. Tangu 2011 kuna mambo imekuwa ikiendelea, na wale Pathfinder wa 2011 tayari kama alikuwa 13 years ama miaka 13, saa hii yako ambassador. You see? Wale tuko nao sasa ni wengine. It's a new group and their leaders. So hiyo ndio mambo mengi ambayo tunashughulika na mambo mengi ambayo tumewatumia wakiwa wanafanya sasa hivi.
Asante kwake Boni. Kwa ujumla ni mambo yapi ambayo yanafanyika pale? Katika kipindi hiki tumekuwa na mwalimu Richard Bosire na tumekuwa tukizungumzia vijana hawa na mambo, baadhi ya yale ambayo tumekuwa tukizungumzia ni ukaidi. Ni dalili zipi ambazo utaona kwa mtoto wako uone kwamba huyu mtoto asiporekebishwa mapema atakuwa mkaidi baadaye? Na nashukuru kwa sababu mchungaji amesema kuna mambo ambayo vijana wanafunzwa wakiwa pale, kwa hivyo mwelekeo ni mzuri. Kando na yale ambayo mchungaji amesema, ni mambo yapi mengine ambayo mnapania yaweze kufanyika watoto hawa wanapofika maeneo ya Mombasa?
Okay, kuongezea tu ambaye pastor amesema, jambo muhimu sana ni spiritual growth. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Na ukiona kwamba tunashughulika na ages between 10 to 15, ni age yenye kidogo wanakuwa na mambo mengi sana, kuelewa kwao inakuwa wana maswali mengi kuliko ile ambao wanaingiza ndani. So kuna vitu kama drills zenye tunafanya. Naamini mtazamaji ameona kikundi hiki kikijipanga kama askari.
Nimeulizwa maswali mengi sana, hao ni wanajeshi kutoka wapi?
Wanajeshi wa mbinguni. Hao ni wanajeshi wa mbinguni. Na wana march kweli kweli. Na hii inasaidia kwa discipline. Wakati na wanavaa uniform, wako na zile sare rasmi ambao wanavaa. Na pia pale kwa parade, wale ambao wako kwa hizi discipline forces watakwambia wakati uko kwa parade, ukiambiwa ufanye jambo unafanya kwanza, alafu utakuja Maswali baadaye.
Maswali baadaye.
Okay. Sijui wisdom gani kanisa ilitumia kwamba kuintroduce hii katika idara ya youth, lakini imetusaidia sana kwa sababu kuna vitu wanaita laws, Pathfinder laws, ambazo wakizikariri zina sink katika akili.
Kwa hivyo kuna sheria pia.
Kuna masheria 9 10 ambazo wakizikariri zina sink kwa akili na zina guide kuishi. Okay? Kama kwa nasema keep the morning watch, yani nikiamka asubuhi nitafanya devotion yangu, do my honest part. Kila wakati mahali popote nitakapokuwa nitafanya ninalohitajika kufanya mimi mwenyewe, wajibu wangu mimi mwenyewe, my honest part. Then keep a level eye. Sitadanganya, sitafanya mambo mengine ambayo si ya kikamilifu, unaona? Okay? Na mengine ambayo yanafuata zote ambazo zina guide watoto. Okay? Na with this itatusaidia sana. Ukishapata mtu amekusikiza, amevaa uniform, amenyamaza, harukaruki, unaweza kumwambia chochote ambacho unataka kumwambia.
Acha nikukatize, muda unatukimbiza. Tupe tarehe mchungaji, mtupe tarehe. Tarehe ipi mpaka ipi wa hawa watoto wanahitajika maeneo ya Mombasa, na kando na pale usalama wao uko vipi?
Okay, asante sana. Tushaandika barua ya siku hizo, lakini ni vizuri kutaja sasa hivi. Camporee kuanzia tarehe 11 mpaka 17.
11 hadi 17.
Mpaka 17.
Siku 7 hizo.
Siku 7.
Kitambo ilikuwa siku 10.
Yeah, ndio.
Ni nini kilifanyika siku zikafupika?
Yeah, kitambo ilikuwa siku 10, lakini kwa maelewano ya kanisa duniani kote ni kwamba tunataka kupeleka mambo mengi makanisani. Wafanye makanisani. Tukikutana ni kama tunafanya kitu kama sherehe ya vitu ambao wamekuwa wakifanya kanisani.
Kwa hivyo ni mpango wa kanisa dunia nzima.
Ni mpango wa kanisa Dunia nzima kwamba Si ya union.
Sio mambo ya Paul Chepkwony. Kuna wengine wana hey, Pastor Chepkwony, sasa Chepkwony anapigwa vita.
Ni kwamba ni tulielewana kama viongozi katika division hii, kama dunia nzima tulikuwa na viongozi wa ulimwengu kwamba mikutano yote hata mahali pengine duniani kuanzia siku 4 mpaka siku 6, hiyo ni Camporee. Sisi tukasema wataripot ama watafika, wataanza nyumbani na kufika Mombasa siku 2, Jumapili ya tarehe 11 na Jumatatu ya tarehe 12. Hizo siku 2 ni za kusafiri na kufanya registration huko Mombasa, na kuanzia Jumanne mpaka Ijumaa ni Camporee activities, masuala ya Camporee. Alafu Ijumaa ukikumbuka, tumesema tumeweka mambo mawili. Kitu ya kwanza tunaenda tunatembelea Mombasa, tunatembelea mayatima, tunatembelea hospitali, tunatembelea prison na tunaenda street evangelism, cleaning na haya mambo yote. Alafu baada ya hiyo tutakuwa na ubatizo katika bahari.
Nani wanabatizwa? Hawa watoto wenyewe ama kuna wageni?
Kuna wale ambao tayari wameandaliwa makanisani wanakuja kubatizwa pamoja na hao Pathfinders na wengine ambao kuna crusade, kuna evangelism inaendelea pale na kuna watu ambao watabatizwa. So ni siku ya ubatizo. Alafu Sabato ni sherehe ya kutamatisha sasa Camporee yetu. Alafu kutoka pale ni Jumapili. Watu wote wanashauriwa watoke siku ya Jumapili, alafu waende makwao salama. So hizo ni siku za Camporee. Tunashauri watu wote wasije kabla ya tarehe 11, kwa sababu mahali tunaenda, siku nimesema mahali tunaenda panaitwa Postal Institution katika Shimo la Tewa. Ni sehemu ya gereza ya Shimo la Tewa.
Gereza.
So it is a security place, mahali ambapo inakuwa guarded. So ukija kabla ya tarehe 11 itakuwa tatizo.
Kuna mwingine pengine anapenda kuja, pengine anapenda kuwa mfungwa kwa siku mbili tatu. Leo awe mfungwa, eh?
So tumeshauri tu watu wasije kabla ya tarehe 11, na wakija tarehe 11 kila kitu imeandaliwa. Na nikisema kuhusu usalama, tangu tuanze kuzungumzia kwenda Mombasa, kwa sababu tulikubaliana katika vikao vingi katika union hii kwamba tunaenda wakati huu Mombasa, tukaanza kupanga mikakati ya usalama wao.
Usalama.
Tumeongea na county commissioner, ofisi yake, na wametuhakikishia usalama. Hapo prison kwenyewe wako na usalama yao. So tumeweka mikakati ya usalama. Nisingeweza ku elaborate zaidi, lakini usalama iko sawa, iko sawa kabisa, kwa sababu nimekuwa nikishughulikia personally kwa miezi 6 sasa.
Mambo ya usalama,
So nawahakikishia wazazi, Pathfinders, viongozi wa kanisa kwamba usalama katika mkutano huu ni 100% sure. Alafu jambo la mwisho labda ningesema kulingana na hiyo, kila mmoja akitoka nyumbani pia awe akijua ya kwamba anasafiri, na unaposafiri kuna vifaa ambao unavichukua. Kwa mfano kuna wengine wanabeba gesi ya kupikia. Tunashauri hata kubeba gesi ya kupikia kwa sababu ya umbali, peleka ile empty, ile haina kitu, unaenda kubadilisha tu huko.
Hata magari hayakubali kubeba yale ambayo yame.
Yes. Yes, hairuhusiwi. Hiyo ni usalama nyingine. Unajua kuna usalama wa, so usibebe gesi ambayo imekuwa filled, beba ile empty, halafu unaenda tu kubadilisha huko, ama uende ukanunue huko.
Asante pale umempiga mama fulani anaitwa Moraka Mbuni ambaye alikuwa ashapangia.
That's okay.
Nilisikia jana akipangia watoto wake gesi, akaniambia hao watawapa gesi.
Yes, asante, lakini watawapatia, lakini empty is okay.
Nishughulike pale. Naomba dakika chache kwa yule mwelekezi wangu ili nizungumze na Boni kidogo tunapomaliza. Watu 20,000 mtawamudu kwa njia gani? Manake unaponiambia kwamba kuna watu 20,000 pale, Lazima wanahitaji mipango fulani. Je, mtawamudu kwa njia gani kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika kwa njia inayostahili? Maanake najua wengi ambao mara nyingine mwalimu anawaleta watoto, lakini kwa siku 6 atatoka bila kufanya jambo lolote. Wengine wanapoenda katika michezo yale wanapewa zile sahihi na wanafuzu. Kuna mtoto ambaye atarudi nyumbani na sijui kwa nini wazazi hawaulizi maswali haya, umefanya nini? Watarudi bila kufanya jambo lolote. Pili, na hapa pia mchungaji atatoa mchango wake tunapomalizia. Kuna mambo ya kawaida ambayo wanahitaji, manake watu 20,000 ni wengi. Je, maji ya kunywa watatoa wapi? Pengine wanahitaji mwangaza, wengine wanahitaji vyoo, mambo kama yale. Je, mambo haya pale katika uwanja ule wa Shimo la Tewa yapo ama watakuja kutaabika? Ndio swali wanalojiuliza wengi. Boni, kisha mchungaji tumalize.
Okay. Nashukuru sana ndugu Chacha kumudu watu 20,000 especially watoto, kwa mara mingi haiwezi kuwa kazi rahisi sana. Sasa tumepanga na ile kamati ya inashughulikia facilitation na logistics ambaye niko ndani, tumekuwa kwa ground, tumeleta surveyor amepima shamba ambaye ni karibu ekari 100, na kila region, kila conference imepatiwa sehemu yake, na wakati huu tumeifanya professionally, tumeleta surveyor akapima, akagawa shamba. Kwa hivyo ni plot.
Kwa hivyo kila mtu akifika atapewa title deed.
Kila mtu akifika atapewa title deed kwa njia ya namba. Kwa njia ya namba.
Siku hizo chache.
Kwa sababu tumeona wakati mwingine watu wanaenda mapema, hata watu wanaenda Friday waende kunyakua shamba, wanyakue shamba, wachukue mahali sehemu nzuri nzuri.
Tafute sehemu nzuri.
Hii ni shida hii Kenya. Sasa pia naona inaelekea katika kanisani, lakini kile tumesema this time round tumeweka plots. Ukifanya registration depending on the number yako, kama mko watu 100 maybe unahitaji plot 2 ama 3. Kama mko watu 20 maybe plot 1. Umeelewa? So kwa hiyo tumefanya hivyo, tume demarcate shamba, tumeweka highways, tumeweka streets, na kwa hivyo movement within there itakuwa sawa. Tumeset stage. At this time round tunaleta professional podium ile iko na mascreen zile digital LED screens zitakuwa hapo. Kutakuwa na tent. Najua kuna joto sana Mombasa, lakini kutakuwa na, tutajaribu vile tuwezavyo kuweka shade ile ya kwamba kusaidia watoto pale. Na jambo lingine ambalo pia ningependa kusema ni vile tulisema pia kutakuwa na tours. Tusipie tutawaruhusu wataenda tours, waende wazuru sehemu mbalimbali kule.
Watoto wataenda, Naomba msinisahau.
Na wewe pia unakuja na pamoja na sisi. Jambo muhimu sana ambalo tungependa kumention kabla tumalize kipindi, najua muda umeenda, ni udhamini ama partnership ambayo tumekuwa naye na watu kadhaa wa kadha.
Kuna wadhamini wameshaona swala hili ni nzuri, wakakuja.
Kuna wadhamini ambao wamekubaliana na sisi, na ningependa kumention of course kwa niaba ya mchungaji Tuskys, Tuskys Supermarket. Ni supermarket ambayo tuko na wao na tunafanya shopping pale.
Wamedhamini Camporee hii.
Wamedhamini Camporee kwa njia moja. Na wanasema
Pigiwe kofi makofi haya.
wanasema zile values zenye kanisa letu la Kiadventista wako nazo ndio pia wao wako naye kama Tuskys. Utajua Tuskys hawauzi sigara, hawauzi vileo, na wako na maadili ambayo wako na maadili ambayo wanafuatilia sana kikanisa.
Sijakuwa makini.
Ndio maana wakasema wanaweza kupartner na sisi. Kitu muhimu kwa Tuskys kwa sasa ni ya kwamba watatusaidia sana. Usifanye shopping vile tumekuwa tukifanya shopping, ujaze kwa lori ama kwa basi ichukue space ukienda Mombasa,
Camporee.
Manake kuna yule atatoka Kisii na vyakula mambo kama haya.
atoke na beli mbili za unga. Tuskys wametupatia mpangilio ya kwamba enda kwa duka ya Tuskys, jaza form iko pale, inaitwa form ya list ya vitu mnataka ya Camporee, nunua, lipa, mkutane Camporee.
Ya Camporee.
Tuskys watabeba
Unaenda na form. Unaenda na form Camporee.
Form unaacha pale pale. Kile unacho naye Camporee ni receipt yako tu, ile nunua nayo vitu. Tuskys watabeba na lori wakupelekee mpaka kwa tent mahali utakuwa na camp. Sasa tuna encourage directors na club leaders waende Tuskys kuanzia leo. Forms zilienda Tuskys kwa supermarkets jana, kuanzia leo waende wazijaze, waziwache pale pale, na wale ambao wanaweza fanya shopping kwa sasa wafanye. Ukitaka kuongezea pia unaweza ongezea, unaweza fanya shopping hata mara 5, bora tu unajaza receipt zako. Lakini ili ya kwamba mzigo wako isafirishwe, lazima utumie ile form. Usinunue tu kitu alafu assume zitaenda. Lazima ujaze form.
Kwa hiyo form itakuwa na jina lako, jina la kanisa, namba yako ya simu, alafu pamoja na zile risiti. Ukienda pale unasema mimi naitwa Boniface, utapatiwa mizigo yako.
Utasaidiwa pale.
Ni muhimu sana watu waelewe, na wale ambao hawana uhakika kuhusu form nini wanaweza kutupigia simu.
Unajua katika wadhamini kawaida, mchungaji kuwa mdhamini bila kutupa ka discount kadogo. Kuna ka discount. Acha niulize kwa niaba ya ule nini tumalize.
Yeah.
Ndio tumalize.
Sawa, wacha niseme kwamba Tuskys wametupatia discount. Ukienda kununua mahitaji yako yote ya Camporee, bora inatoka kwa duka, wametupatia discount. Discount moja ni transportation. Huwezi chukua, wanakuchukulia mwenyewe.
Hiyo inatosha kweli.
Hiyo ni moja. Pili, 1% discount. Kuna percentage ya discount. Ukinunua vitu kuna discount. Kama ungelipa 1,000
Tunapewa discount ya
utapata discount. Umenunua 20,000 utapata discount. Na jambo lingine, Tuskys wanaleta duka huko, ile mkate fresh inatoka kwa meko utapata pale. Na jambo lingine tena ni kwamba tusaidiane kujaza form. Usiende ukanunua tu na uende na receipt na hukujaza form. Vile amesema. Form tuko nazo, pata kwa conference ama utupigie simu ama kiongozi wako wa station ama club director wapange hivi kujaza hizi form.
Duka lolote la Tuskys.
Liko na
Yeah, duka yoyote ya Tuskys kila mahali, ikiwa Kisii, ikiwa Mombasa, ikiwa Nairobi, duka yoyote iko na hiyo fomu.
Ikiwa Kisii.
Hata ukipeleka hiyo fomu umejaza, wanajua hii ni ya Camporee. So hiyo ni msaada wa Tuskys. Na imesaidia sana watoto hawa kwa ajili ya kufikia mahitaji yao ya Camporee.
Muda umekwisha. Neno lenu la mwisho, nitaanza na Boniface.
Nashukuru sana Chacha kwa kutukaribisha katika kipindi hiki cha asubuhi, na langu la mwisho ni ya kwamba kazi si yetu, kazi tumepewa na Bwana tufanye. Vile utakavyofanya ndivyo utakavyokuwa rewarded. Ukiamua kuifanya kwa uhafifu, hivyo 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 ndio reward yako itakuja. Ukiamua kuegemea vikwazo, kusema oh, hili halikufanyika hivi, hili halikufanyika hivi, sikuhusishwa, kwa hivyo utafanya kazi kwa kuzembea. Kazi si ya Pastor Chepkwony, kazi ni ya mbingu. Kwa hivyo kama viongozi, encouragement ni ya kwamba huenda ikawa hatujafurahia mambo mengine, mambo fulani, mambo fulani, ukweli ndio huo, lakini kazi si yetu, kazi ni ya Bwana.
Kazi ni ya Mungu. Pastor.
Asante sana. Nami nasema vile naongezea vile amesema ni kwamba sisi wote sisi ni mmoja na tumepewa kazi moja. Viongozi ambao tunashirikiana nao, master guide ambao wanatusaidia kwa watoto, wazazi ambao wanasaidia kukuza watoto, viongozi wa kanisa, mimi ama mtu yeyote yule, kazi ya Mungu itaendelea with or without me and with or without you, kwa sababu Mungu ameweka kazi hii. Naomba vitu vitatu kwamba wale wote ambao tunahusika kukuza watoto tusaidiane sana ili tuwafikishe mbinguni, kwa sababu Yesu amesema kwamba acheni watoto wache kwangu. Challenges ziko, kuna changamoto. Kama kuna changamoto yote, hata hii Camporee, si kwamba Camporee iko sawa 100%. Kuna changamoto ambayo tumepewa so that we can face. For example, nitaweza sema mtoto akienda Mombasa kuna vitu ambayo lazima aende nayo kama mati ya kukalia. Huko ni choto na kukalia chini saa zingine ni choto. Apepe kitu kama mati ya kukalia. Jambo lingine apewe tena, abebe mwafuli, kwa sababu choto kuanzia saa 4 na mpaka saa 9 saa 10 ni choto. Abebe tena na mwafuli. So hizo ni vitu ambavyo sisi viongozi tunashughulikia. Tuombe jambo hili, tuombe watoto wetu, kama kuna jambo lolote, mambo ya uniform tena, wacha niseme mambo ya uniform. Ukitaka uniform uliza conference director, kwa sababu tumewapatia shade ya uniform. So usipime tu nguo yoyote, kuna shade ya uniform. Unamuuliza director ama station director kwamba tunahitaji uniform, wanakupatia the right shade. Alafu mwishowe tunaposafiri tuhakikisha kwamba hata tukibaki nyumbani, wazazi tukibaki nyumbani, tuombe jambo hili. Viongozi wote tuombe jambo hili. Tunataka watoto Wapate ufalme wa mbinguni. Tunataka vizazi vyao wabarikiwe. Na ukiona jambo lolote usiwe wa kwanza kukosoa. Badala ya kukosoa, tafuta suluhisho. Mungu awabariki sana.
Hata mimi nitasema hivyo hivyo, Mungu awabariki. Naomba kwamba tukutane Mombasa, manake hata mimi nitakuweko pale. Wacha tuende tuone watoto hawa wanajifunza nini, lakini pia station ya Hope Channel Kenya tunajaajaa pale, tutakuwa tunakuletea mambo haya moja kwa moja. Kwa hivyo kwa wale wote ambao hawatafanikiwa kufika maeneo ya Mombasa, tafadhali fuatilia vipindi hivyo kupitia stesheni hii. Wazazi wale wote ambao mnataka kujua watoto wenu wanafanya nini wakiwa maeneo ya Mombasa, sisi tutakuletea vipindi hivi moja kwa moja. Kwa hivyo usikose. Kuanzia tarehe 11 tuko pale, na vile mchungaji amesema changamoto zipo kwa yeyote yule. Hata sisi pale nyumbani si tuna changamoto zetu, lakini zile changamoto zinapofanyika, hata mtoto akikosea pale nyumbani haumfukuzi, hauui yule mtoto, unarekebisha na unajifunza kutokana na ile changamoto, kisha mambo yanaenda mbele. Basi hawa tunawaombea kwamba pale Mombasa wafanikiwe pale, watoto wajifunze, watoke pale wakienda Krismasi, watoto ambao wamejengeka. Ndiposa wengine wanapowaita kwamba tuelekee kwenye madanguro, pengine kwenye densi kidogo, mtoto anajua na msimamo wake, anasema sitaelekea kule kwa sababu nimefunzwa na nimeamua kwamba msimamo wangu ndio huu. Ni nini kingine ungependa wewe kumpa mtoto wako kama sio haya ambayo tumeambiwa hapa siku ya leo? Wacha nimalizie hapa, manake mwelekezi wangu ananiambia muda umekwisha. Tukutane wakati mwingine kuanzia tarehe 11 ninapokuletea vipindi hivi moja kwa moja. Kuwa na wakati mwema.
Thank you.